Innocent Lugadisha ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usimamizi wa mazingira. Tumewaita hapa baada ya kuwa tunapata changamoto kubwa ya usalama wa miundombinu ya maji, hususani vifaa vya kupimia maji kwa maana ya mita pamoja na vifaa vingine ambavyo vinaitwa gate valve. Kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya wizi wa vifaa hivyo. Hadi sasa hivi kwa miaka takribani 3 tumeshapoteza zaidi ya mita 543 ambazo utaziona kwamba zinagharimu mamilioni ya pesa, fedha ambazo kama zingekuwepo manake zingetumika kufanya au kuboresha miundombinu ya maji na kuboresha zaidi huduma ya maji, na wananchi wangeendelea kufurahia huduma ambayo serikali inawapatia. Lakini sasa wizi wa mita kiasi hicho, kwanza inasababisha usumbufu kwa wananchi ambao mita hizo zilikuwa zimefungwa, kwa sababu ikiibiwa muda ule mwananchi anakuwa hapati tena huduma ya maji mpaka pale ambapo mita nyingine itachukuliwa na kwenda kurudishiwa. Lakini inapochukuliwa pale, wanaacha maji yanamwagika, maji ambayo yamesukumwa na yamewekwa dawa na watumishi wamefanya kazi, wamelipwa mishahara mpaka yakafika pale, lakini sasa yanamwagika kiasi ambacho maji hayo yangekuwa yamefika kwa wananchi na wakayalipia, tungeweza kupata mapato ambayo yangerudishwa kwenda kuendelea kuboresha huduma ya maji. Sasa utaona kwamba wizi huo unapotokea na maji yakamwagika, hasara kubwa inatokea kwa namna hiyo. Kuna vifaa na vyenyewe vya gate valve ambazo zinakuwa zimefungwa pamoja na hiyo mita na zenyewe zinaibiwa, na mbaya zaidi hizi ni vifaa vya shilingi 5,000 10,000 vinaibiwa na vinauzwa humu humu kwa wafanyabiashara wanaonunua vifaa chakavu, sijui wanavitumia kufanya nini. Sasa kutokana na kwamba wanatengeneza soko hilo linavutia watu kuweza kuziiba na kusababisha hasara hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba mamlaka sasa inalazimika kuchukua fedha zingine ambazo zingekuwa zimeenda pengine kujenga miradi mingine na kusogeza zaidi huduma ya maji. Fedha hizo zinalazimika kwenda kununua mita zingine mpya na kuja kuzifunga ili wananchi wale walioibiwa mita zao waendelee kupata huduma. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo taasisi lakini serikali imekuwa ikiingia kutokana na hili wimbi la wizi wa hizi mita pamoja na vifaa ambavyo nimesema ni gate valve. Sisi tunatoa wito kwanza kwa wafanyabiashara ambao wananunua hizi gate valve. Ni kifaa cha shilingi 5,000 au 10,000. Msako unaoendelea sasa, endapo kuna mtu atabainika, manake anaweza akajikuta anapoteza mtaji wa duka lake, mtaji mkubwa ukasababishwa na kifaa cha shilingi 5,000 au 10,000. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwamba hawa wanaovipokea waache mara moja, kwa sababu sasa tuko macho. Serikali imeshaweka utaratibu wake, inashirikiana na vyombo vyote vya usalama kuendelea kufuatilia, na watakaobainika kwa kweli ni hatua kali mno zitachukuliwa, kwa sababu wameendelea kuwahujumu wananchi. Wananchi wanapata hasara ya kukosa maji, wanapata hasara ya fedha zao kulazimika kwenda kununua vifaa vingine ambavyo tayari vilikuwa vimenunuliwa, na fedha hizo zingeweza kwenda kujenga miradi na kuendelea kuboresha zaidi huduma na wananchi wakafurahia matunda ya serikali yao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa ukali kabisa. Kwa kweli hili swala limekuwa ni sugu, na sisi tunachukua hatua kali mno kwamba wale watakaobainika kwa kweli hakuna ambaye atabaki, atachukuliwa hatua kali mno. Lakini kama taasisi pia, pamoja na kwamba tunaendelea kuwatafuta hawa ambao wanajihusisha na huu utaratibu, tumechukua hatua za ndani. Tulianza tangu mwaka juzi, tunajenga chemba kwa ajili ya kuziweka mita zile.